Ufahamu wake kwamba ana uwezo mkuu sana wa kufanya chochote, ila huyu huyu mwanamke akigeuka akiwa na roho mbaya, basi sikiliza tabia zao hapa. Akiwa na roho mbaya huyo mwanamke huvizia vizia kama simba jike. Pale anapokuwa na njaa, yeye huwinda. Hapo hana huruma na kitoto, hapo hana huruma na mwanadamu, hapa hana huruma na vifaranga, hapo hana huruma na mnyama yeyote. Ndivyo alivyo mwanamke aliye na roho mbaya, yule asiyejitambua, ndivyo alivyo. Ukiangalia kwenye Biblia utamkuta Eva. Ukimkuta Eva hapo utasoma tabia zake, ni yule yule aliyemdanganya Adamu. Unaenda tena utamkuta Yezebeli. Yezebeli alivuruga vuruga kila kona mpaka alimfikia mfalume na watu wa Mungu. Mwanamke akiingiwa na roho mbaya, huyo ni mbaya sana. Mwanamke akiwa na roho mbaya kabari naye. Mwanamke akiwa na roho mbaya kabari naye. Kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake tena, kazi yake, kazi yake tena, anapenda kunyanyapaa.
Kupaka wanja, kulembwa lembwa, kujipamba, maneno laini, kujipitisha pitisha, wana matumizi makubwa, hawapendi kazi ngumu.
Uvivu huo ndio uliowapelekea wakapoteza thamani yao walioumbwa nayo bustani ya Edeni. Kulingana na Mama Eva alivyokuwa na maneno laini, basi kipawa walicholithi ni maneno laini na kujibembeleza. Wameacha kusudi lao walilokuwa wameumbwa kwalo. Walipewa sharti, hii bustani muitunze na kuilima, na wewe Eva utakuwa musaidizi wa Adamu, sio kwa zinaa, bali kwa kufanya kazi ili bustani ipendeze. Oh, hey. Lengo la kuimba wimbo huu ni ili mwanamke ajitambue kwamba anao uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sema ni vile kosa lilokosea Hawa ndilo linalo tugharimu mpaka leo, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kurudi tena. Kuna wanawake waliosimama na Paulo, wao walishindania imani, walikuwa hata tayari kufa. Walitupwa magerezani, wanawake walifungwa magerezani. Kumbe inawezekana sana. Ndio maana Biblia imesema mwanamke ni jeshi kubwa, na Biblia hiyo imesema nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Hivyo twende kwa nguvu kama ya kina Esther, twende kwa nguvu kama ya kina Debora, Sintike. Wao walikwenda kwa uzuri wa moyo na unyofu wa moyo, hawakudili na mawanja wanja na kujilemba huku nje. Wao walienda kwa moyo safi.
Na